Miradi mingi inajengwa na miradi mingi inatekelezwa, lakini katika mradi huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambao ni mradi wa kihistoria kwenye jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza, takriban miaka 42 iliyopita, watu wa Mwanza leo ndio wanakuja kushuhudia chanzo kingine kikubwa cha maji katika jiji hili la Mwanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, chanzo hiki cha maji kilikuwa kiko kwenye hatua za mikataba, na baada ya yeye kuingia kwa kasi ya ajabu, leo tunakaribia mwaka mmoja. Hakika mama huyu anastahili pongezi, sifa na shukrani nyingi sana. Watu wa Mwanza tuliokaa kwenye matenki haya, natamani kuona makofi mengi, shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais, kukamilika kwa chanzo hiki cha maji kitakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Maeneo mengi ulivyoona jana kule Ilemela, ndivyo hivyo hivyo ukipita maeneo yote ya jiji la Mwanza, bila kuyataja kwa kuokoa muda, lakini nikuhakikishie hapa mama kaupiga mwingi mpaka unapitiliza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nisiwe mchoyo wa fadhila, nisipomshukuru waziri wa maji na katibu wake, lakini nisipowashukuru hawa watendaji wa wizara na idara ya maji hapa jijini Mwanza MWAUWASA. Nafahamu changamoto ni kubwa na mambo ni mengi, lakini hakika wanajitahidi kwa kiwango chao kuhakikisha watu wa Mwanza pamoja na uchache wa maji tulionayo wanafanya kazi yao kwa bidii kuhakikisha wananchi wanapata maji. Na imani yetu baada ya chanzo hiki kukamilika tutakuwa tumepona, na tena tumepona sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepewa dakika 2 peke yake, naomba nizitumie vizuri ili kukuambia angalau mambo mengine machache ambayo kwa hakika Mheshimiwa Rais ametutendea mema sana kwenye jiji la Mwanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, toka jana tunazungumza, lakini ni vyema pia ukafahamu ya kwamba katika kipindi hiki kifupi tunao mradi mkubwa wa soko na stendi ambavyo vinajengwa hapa Nyamagana, na vyanzo hivi vitakuwa ni vyanzo vikubwa vya mapato vitakavyosaidia wananchi wa jiji la Mwanza kupitia halmashauri yao inayosimamiwa na madiwani makini kupeleka na kusukuma miradi mingi ya kimaendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati Rais Samia anaingia madarakani, nimesema jana, kwenye mradi wa soko tulikuwa chini ya 11%. Leo tuko zaidi ya 76% zikiwa zimeshalipwa zaidi ya shilingi bilioni 15 fedha za Kitanzania. Lakini kwenye mradi wa stendi tulikuwa zaidi ya 15%, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Leo tuko 98%, zaidi ya bilioni 13 zimeshalipwa kati ya bilioni 15 zitakazojenga stendi hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kusukuma fedha hizi. Lakini tulipopata fedha za Uviko, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 kwenye elimu ya sekondari, sisi tuliamua kujitofautisha kidogo, kwa sababu mjini ardhi ni changamoto. Tukakubaliana kupitia baraza la madiwani, tukaanza ujenzi wa shule za magorofa. Tumejenga shule za sekondari 13 zenye viwango vya gorofa zitakazojumlisha madarasa zaidi ya 260, na halmashauri ya jiji la Mwanza ikaongeza zaidi ya bilioni 2.4. Haya ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya elimu ambayo yanachangiwa kwa zaidi ya 100% na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo mambo mengi sana, lakini kwenye sekta ya miundombinu ya barabara tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi kifupi tumejenga zaidi ya kilomita 5.7 za lami. Fedha zaidi ya bilioni 4 tulizozipokea zimefanya kazi hii kwa ustadi mkubwa, na tunaendelea hivyo. Jana Mheshimiwa Bashungwa amesema hii ndiyo Nyamagana itakayofaidika na fedha ya TACTIC zaidi ya bilioni 36 Kwa kujengwa barabara ya kutoka Buhongwa kwenda Igoma kupitia Rwanima na Sawa kwa kiwango cha lami, lakini soko la Mkuyuni na barabara pamoja na mto wa Mirongo, ambao hakika vyote hivi kwa pamoja vitafaidisha jiji hili na kutuongezea mapato na huduma zitakwenda kwa wingi sana kwa wananchi. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anatuongoza na kutusimamia vizuri, lakini na DC mchapakazi sana mamangu Amina Makilagi, halali anahangaika na wananchi wa Nyamagana na madiwani wote na viongozi wote walioko Nyamagana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Kama nilivyosema jana, sisi ukipata kisemeo na wananchi wamejaa hivi unatamani kuomba kura na muda haujafika, lakini hakika nafikiri wamenielewa nasema nini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Tupelekee salamu za upendo na shukrani kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mzee Mavunde, mstahiki meya mwenzangu wa zamani, ukiona mstahiki mwenzio amesimama unampampa nafasi kidogo. Bwana awabariki sana, asanteni sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana Nyamagana.